Huyu jamaa Kutiliani huyu ni Mrumi, amezaliwa karne moja na Nabii Isa. Tumeelewana? Miaka miwili baada ya kupaa nani? Nabii Isa. Tupo pamoja eh? Amesoma miaka 20, mmeandika hizo eh?
Ah, bado.
Amesoma miaka 20. Hamkuandika kumbe?
Andika amekaa miaka 20 asomeshwa huko,
Maana kazi
Asomeshwa, ashindiliwa vitu.
akitoka pale amehitimu anaenda pale
Yeye mwenyewe anahama, amehitimu hapa anaenda kwingine, amehitimu hapa anaenda kwingine. Katika fikra zake ni yafuatayo. Alikuja na fikra za kuwalea wanetu kimazoezi, mazoezi ya viungo,
kuwalea wanetu.
kuwafanyisha mazoezi ya viungo. Jamani, kama unaye mtoto wa kiume huko, mshajiisha aende anyanyue chuma. Tena kitokeza ameenda kunyanyua chuma, mama Ahmad anunuliwe juisi ya nani atende kabisa. Mweleze mzee bajeti japo mara moja kwa mwezi, juisi ya tende na maziwa. Anyanyua chuma Ahmad. Hata mimi mwenyewe nanyanyua chuma, lakini nipo busy sasa hivi. Namba 2.
Sasa kidogo hapo hapo.
Naam.
Mtaalamu mwingine anasema ukinyanyua vyuma sana kwa mishipa yako inakacha, unataka kupinda. Vipi hapo?
Watu ndio wanaipindisha. Mtu kunyanyua chuma hafanyi zoezi tu la kunyanyua chuma tu. Ukinyanyua chuma, baada ya kunyanyua chuma unapiga push up. Inalainisha ile mishipa.
Mishipa.
Baada ya kunyanyua chuma unapiga push up. Kama ulikuwa unanyanyua chuma kupitia miguu, inabidi uende ukimbie. Baada tu ya pale pale kutoka kumaliza ukimbie karibu kilomita kadhaa. Inalainisha mishipa. Ni sahihi kama mtu akufanya hivyo, inakacha hasa.
Weka mkono tena kupiga.
Inakacha. Namba 2, alishajiisha watu kulea watoto kupitia games. Alifanya dawa
Nyingine
tatu au ngapi?
tatu,
Dawa yake kwamba watoto wasipigwe, kwamba watoto wasipigwe bali wapewe iqab, wapewe wapigwe kimaanawi. Lengo la mtoto kupigwa si apigwa kumtia adhabu, basi wapewe adhabu iliyokuwa sio ya kuadhibu mwili. Mfano hivi,
asipewe kula, kubeba mbuzi,
moyo mwili umeadhibiwa.
kubeba mbuzi.
Kubeba mbuzi, Unaona mama? Kumnyima kwamba leo tunaenda zetu kutembea, wewe hutembei. Tumeelewana jamani?
Mm.
Nne, alihusia sana wenye kulea wazingatie furukul fardia, wazingatie alfurukul fardia. Furukul fardia ni
Tofauti za mtu mmoja mmoja.
tofauti za mtu mmoja mmoja, yani uelewe kwamba vidole, hata vidole vya mtu mmoja havilingani. Kwa hiyo kuwa msamehevu au kuwa mwelewa unapomuona mwanao fulani ni tofauti ya mwanao fulani. Tumeelewana? Kuwa mwelewa unapomuona mwanao fulani ni tofauti ya mwanao fulani, hawawezi kulingana. Wewe tafuta tu mbinu
Uwe mwelewa,
za kumwelekeza na
uwe mwelewa.
kwamba watu wametofautiana, huyu halingani na yule na yule halingani na huyu. Tupo pamoja? Tano, aliomba watu katika kuelimisha watu wawalazimishe watoto kuhifadhi, na akasema hiyo ndio njia ya kipekee ya kufundisha iliyo bora, kuhifadhi,
Aliomba watu katika
kuelimisha, wawahifadhishe watoto.
Yale wanaoelimishwa huyo, yale wanaoelimishwa ndio yahifadhi,
Wanaoelimishwa ndio wahifadhi. Ulifikiria kuhifadhi nini? Qur'an. Huyu kafiri huyu. Na kabla ya mtume yale wanaoelimisha wafanye ndio wahifadhishe.
wayahifadhi.
Tizameni, nyinyi ni watu wazima, ndio maana sikuombeni mhifadhi. Lakini nakuwa narejea nyuma, mara nauliza swali na uhusiano na yale ya juzi, kutizama kama mnafanya mnarejea. Lakini mungekuwa wadogo, tungekuwa tunafanya tasmii, tunamchagua mmoja atufanyie tasmii kwanza ya kitu fulani. Na hiyo ndio njia ambayo mtatumia GSHC kwa wale wadogo. Namweleza nifanyie tasmii ya jambo fulani, hata kama sio Qur'an, anafanya tasmii. Baada ya kuwafikisha marhala fulani, hatutowaomba tasmii, tutakuwa kila tukiwasomesha tunajaribu kurudi nyuma kutizama, sababu kawaida watu wanasema kwamba ukitaka uruke vizuri mtaro unafanya nini? Si utamwona mtu anaanza kurudi nyuma ili apate gia ya kuondokea. Namba 6, alipinga sana watu wasomeshe vitu maalum.
Hmm?
Alipinga sana watu kusomesha vitu maalumu na akashajiisha watu wasomeshe vitu vya jumla jamala.
Tupo pamoja? Al-Ghazali. Al-Ghazali.
Imam Ghazali.
Ingine
Muhammad Al-Ghazali. Hapo tupo nyumbani sasa au vipi? Hapa kwa jirani, si tulikuwa kwa jirani? Hapa tupo home. Imam Al-Ghazali yeye amezaliwa 45 Hijiria.
Amezaliwa
45 Hijiria. Karne ya ngapi?
45.
Hijiria. Karne ya kwanza hii Hijiria. Tupo pamoja? Karne ya ngapi miladi? Ha?
Sina bado ya kwanza.
Miladi? Miladi si karne yani miladi, yani kuhesabu tokea zaliwe Yesu. Hijiria tokea hijra. Sio tokea utume uje. Tunaelewana jamani? Ndio maana hesabu zaweza kumpiga mtu changa. Sababu hijra na utume kuja pana miaka mingapi hapo? Ipo kadhaa, hiyo haikuhesabiwa. Hijra na mtume kuzaliwa pana miaka kadhaa, hiyo haikuhesabiwa. Tunaelewana jamani? Nani mtu wa mwanzo kutumia mustalaha wa hijiria na kwa nini kautumia mustalaha wa hijiria? Nani mtu wa kwanza kutumia mustalaha wa hijiria na kwa nini kautumia mustalaha wa hijiria? Lipo jawabu jamani? Naamini kuna siku mtaja kukinai kwamba
Si pale tulipopashura mtume nani maswahaba, si pale tulipopashura maswahaba wakasema tuanze mwaka wa Kiislamu, kila mmoja akatoa rai yake.
lakini ni nani aliyeanzisha?
Sasa Saidina Ali,
Saidina Umar radhiallahu anhu.
Umar, Saidina Ali alisema uanze pale alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuhesabu kuanzia kule. Umar akasema tuanzie hapa hijiria. Kwa nini hijiria?
Sababu walihisi kama walipata uhuru wale kufanya ibada zao zaidi kuliko walipokuwa kule.
Anasema tukianzia hijiria tunakumbuka unyonge tuliokuwa nao kabla nini ya hijra, na tunakumbuka fadhila aliyotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya nini ya hijra, tukawa tuna nguvu, tunapata power. Sasa hivi watu wanapita mitaani hapa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na aliyekuwa Maka tukifanya nini?
Kipili
Ukisema tu Allahu Akbar umejiandikia hukumu ya nini? Ya kifo. Umar bin Khattab enzi zake Abubakar kishafanya kafa. Leo Abubakar akifufuliwa akiambiwa tunahesabu hijiria atauliza imetokea wapi? Tunaelewana? Nini dalili ya sisi kutumia hijiria? Tunajua kwamba kila kitu lazima kiwe kina dalili yake katika dini, ili kisije kikawa nini? Bid'a. Nani atasimamisha hoja?
naam,
Nini dalili ya hii kutumia hijiria ili isije ikawa bid'a? Sababu mtu atakuingilia, anakuja anakuingilia kiujanja kutaka kukuparaganya nini akida yako. Nyinyi kila kitu mnasema bid'a bid'a bid'a. Bid'a si ni mambo ambayo yalifanyika baada ya nani? Ya mtume. Hii hijiria vipi?
lakini yamo katika
Tumeambiwa wao Khulafa Rashidina tuchukue mwendo wao pia.
Moja hilo.
na hili swala la hijiria halingii katika mambo ya akida, mambo ya furuu.
Hili katika furu.
Furu hata bid'a. Tumeelewana? Yes, hiyo. Dalili yake ni mbili. Ma
Na hao waliotoa hii fatwa nao wamo katika zile karne bora.
sijaona Ndiyo, ndio hapo hapo, lakini sio hoja. Dalili yake ni mbili. Moja ile aliyoitaja mama na ya pili ijma. Tupo pamoja? Ijma. Sababu hata karne zilizo bora yalifanyika maasi, watu walikuwa wanazini karne ya Rasuli mwenyewe sikapiga watu mawe au vipi? Zina zilikuwa zinafanyika tu. Jambo kufanyika karne bora haijamaanisha kwamba ni hoja kwetu. Tumeelewana? Hoja kwetu lazima tuwe tuna dalili ya aya au nini? Haya, nini dalili ya ijma? Kuna watu wanakataa ijma kwamba ijma sio katika masadiri tashrii. Nini dalili yake hata uifanye kwamba ijma ni hoja? Bifakia ndio unasomesha fiqh, lazima unavijua.
Dalili ya hiyo ijmaa kitu gani?
Naam,
Kwa sababu hawa ijmai wao hawatoi tu fatwa isipokuwa wanapitia vile vipengele viliopita nyuma, wanatizama na Qur'ani, wanatizama na hadithi, kisha ndo wanakaa wao kuamua kutokana na vile ambavyo hawatokiuka sheria zao.
ndiyo, lakini sio dalili ya ijma. Unaizungumzia taarifu ya ijma. Hicho ulichokuja nacho ni taarifu ya ijma. Unataka kumfahamisha mtu, ukisikia ijma maana yake hii ndio ulichokifanya. Lakini nini dalili kwamba ijma ni katika maswali ya tashrii? Bi Amina, wasomesha somo gani? Nimesahau somo lako.
Mimi sisomeshi.
Eh?
Mimi sisomeshi.
Wewe si mwajiriwa wa Huda,
Mimi nasomesha chuo huko kwetu watoto wadogo.
kinaitwa Huda.
Pale Mtume alipomtuma yule akamtuma.
Lakini pamoja na kwamba husomeshi, wewe umesoma, unagamba hasa.
Ngoja nimuombe Mungu. Mtume anasema mtakapozozana katika jambo rudini kwa Mwenyezi Mungu, mkishindwa kwa mitume na mkishindwa.
Amesema hivyo ni mafumu ya aya. Fa idha tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli, imeishia kwa rasuli.
Na pale Mtume alipomtuma yule aende kule akamweleza kama utatumia nini, utawahukumia kitu gani.
Ni jitihad, sio ya ijma.
Hatuwezi kusema aliposema ile hadithi kwamba khairu quruni qarni thumma alladhina.
Alikuja nayo mama. Ijma dalili yake mama amepata.
Sio pale alipowaita Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, akauliza tuchukue hukumu gani kwa hawa mateka.
Hiyo ni asili katika usuli za ijma. Ukitaka kuzungumzia usuli ya ijma utaanzia huko. Tumeelewana? Sababu ijma ni makubaliano kwamba Rasuli naye alikuwa anashauriana na maswahaba zake. Kwa hiyo ni asli katika asli za ijma na asli za shura. Dalili ya ijma amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yajtamiu ummati ala dalala. La tajtamiu ummati ala dalala. Umma wangu katu hauwezi ukakubaliana kwa kitu chochote cha upotofu. Ndio dalili ya ijma. Ni masuala ya usulu fiqh jamani. Tupange muda tusome usulu fiqh. Hiyo ndio dalili ya ijma tayari. La tajtami ummati ala dalala. Mara'atuhu ummati hasanan fahuwa hasan.
Wama ra'athu ummati fasadan fahuwa fasad. Ndio madululu ya hiyo hadithi. Rasuli alivyozungumza hivyo, la tajtami ummati ala dalala, anaashiria kwamba kuna vitu vitakuja vingi, vitakuja na enzi za ugunduzi, hatunavyo sasa hivi. Kwa hiyo hivyo vitu muwe mnashauriana, mshauriane. Hiyo aya ambayo ameiashiria Bi Fakia ya tanazo, faiza tanazautum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, inaamrisha nini? Shura. Hapa ikitokeza mumehitilafiana katika jambo, fanyeni shura. Hilo mtalokubaliana, tumeelewana? Hilo mtalokubaliana katika swala hilo ndio nini? Ndio jambo ambalo linasihi. Tumeelewana? Maana umma wangu hawawezi wakakubaliana katika jambo lipi la upotofu. Huyu atakuja na dalili, huyu atakuja na dalili, mnachanganya zote kwa pamoja, mnakubaliana kwamba hukumu yake ni kadha, tayari imekuwa ni hukumu. Tumeelewana jamani? Mfano wa mirathi, mirathi ya babu Rasuli mirathi, tusome mirathi. Rasuli hakutumia mirathi sana, alitumia mirathi chache, zikaja kesi nyingi baada ya Rasuli kufariki. Tumeelewana jamani? Kesi nyingi kabisa. Maswahaba ndio wakakaa wakazitatua, wakazitatua. Mirathi 80% ya mirathi imetokana na nini? Na ijma. Zilikuja kesi nyingi, na zipo baadhi ya kesi maswahaba waliondoka nazo. Tumeelewana? Imam Shafi alihukumu tofauti na walivyohukumu maswahaba. Watu wakaja, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Wakamfuata mwalimu wake. Mwalimu wake nani? Imam Malik. Tuko pamoja. Huyo mwanafunzi wako kazuka hivi na hivi, sijui. Imam Malik akawauliza, kazuka katika lipi kwani? Oh, mirathi. Kesi hivi ameenda tofauti na maswahaba. Imam Malik akawauliza, yeye alivyotoa fatwa hiyo alisema nini? Wakaanza kumweleza Imam Malik. Tumeelewana? Imam Malik akasema amepatia Shafi, kuanzia leo nitahukumu hivyo. Watu wameondoka uso mdogo, sababu walifanya kumfuata mwalimu, wanataka kumsuta nani? Shafi. Ni walimu, ni wanafunzi wenziwe. Shafi alikuwa amepewa kipaji si cha kawaida, alikuwa na chemsha bongo. Wanafunzi wenziwe walikuwa, Mwenyezi Mungu atusamehe, walikuwa hawampendi Shafi. Ilifika hasa wanafunzi wenziwe ni mashehe duniani, kwao ni Palestina. Aliishi sana Iraki. Alivyotoka Iraki akaja Palestina, Palestina na Misri. Tumeelewana? Pua na mdomo. Ni mwendo wa safari ya siku moja. Basi anavyotoa fatwa kwao kazi kweli kweli, wakisikia huku Misri. Wanamfuata, wanaenda kumnakishi, mtu anakuja anasimamisha hoja, mtu anashindwa la kusema. Namfuata mwalimu, anaenda Madina, anamfuata nani? Imam Malik. Imam Malik anamrejesha. Amepatia. Walikuwa wanamchukia, wakaona kwamba maswala mtu akitokeza twende Madina, mtu atagonga ukuta huko Madina. Wakaamua kutokumfuata tena mwalimu. Ikaanza sasa chuki, mpaka baadhi ya maimamu anaswalisha swala, anaomba dua kwenye sijida pale, tena kwa sauti, Mola wetu tunakuomba muondoshe Shafi, amekuwa ni kikwazo. Muondoshe, amekuwa ni kikwazo hasa. Unaona habari waliosoma na nani?
Na Shafi. Ingia kwenye vitabu vya usul fiqh utakuta habari ni nzito. Yaani utashangaa sana. Tumechoka. Watu kwenye sofa ya tatu. Mtu yupo sofa ya ngapi? Ya tatu anasikia hiyo dini. Tusome jamani, tusingefanya ushabiki na nini. Wewe tizama mtu ametoa fatwa ana dalili gani? Tumeelewana? Yawezekana wewe lisikupitikie, lakini yeye kafanya nini? Likampitikia na akapatia. Tizama mwalimu anakiri, anasema kuanzia leo na hukumu mirathi kwa fatwa aliyotoa nani? Shafi. Okay, tulikuwa tunazungumzia Imam Ghazali tukasema amezaliwa nani?
45 Hijiria.
Huyu si Mwarabu huyu. Kwao ni Khurasani. Khurasani ni wapi? Afghanistani ya leo. Khurasani ni wapi? Kwao kina Abu Hanifa. Afghanistani ya leo ndio kwao. Lakini kasoma Baghdad na ndio alipokuwa anaishi. Fikra zake kuhusu malezi ni zifuatazo. Fikra zake kuhusu malezi ni zifuatazo. Amesema taalimu hakuna kitu kitukufu katika viwanda kuliko nini? Taalimu. Kwamba taalimu ni kiwanda tukufu.
Amesema
Taalimu hakuna kitukufu ndani ya viwanda kuliko nini? Taalimu. Yaani taalimu ni kiwanda ambacho kina utukufu wa hali ya juu. Mmenipata?
hakuna kitukufu, hakuna kitukufu
Katika viwanda. Ina maana taalimu nacho ni kiwanda. Hakuna kitukufu katika viwanda kuliko nini?
elimu.
Taalimu. Nielezeni kwa nini?
Kwa sababu hichi kiwanda ndio kinazalisha vitu vingi vingi tofauti tofauti.
Moja ni kwamba hawa wenye kwenda kutengeneza viwanda si wamepitia wapi?
Mtaalamu.
Akaenda kagundua jambo likawashangaza watu, na watu wasishangae nini alikoandaliwa. Tumeelewana jamani? Hicho ndio anachozungumzia. Tupo pamoja? Wala hakuna
Pili, namba 2.
ndio hiyo hiyo. Wala hakuna ujumbe mtukufu dunia hii kuliko ujumbe wa nini? Wa taalimu. Namba mbili. Namba mbili anasema lengo la malezi ni kuhakikisha wanajamii wawe na tabia zinazokubalika na kutengeneza na kuzitakasa nafsi zao kutokana na mabaya yatayopelekea kuangamia. Hivyo ni wajibu kuwaelekeza katika